Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. PETER MSECHU, msanii wa Bongo Flava ambaye kwa sasa anamiliki bandi yake mwenyewe na amekuwa akifanya corporate events na of course amekuwa akipata pesa nyingi sana kupitia hizo corporate events, ndio maana hatuoni single mpya wala hatuoni kazi mpya kutoka kwa PETER MSECHU. Na weekend ya wiki iliyopita imekuwa ni weekend nzuri sana kwake yeye pamoja na familia yake kiujumla, yeye pamoja na mke wake mpenzi ambaye wamefanikiwa kufunga ndoa takatifu. Weekend ya wiki iliyopita ilikuwa ni Jumamosi, na tumeona namna ambavyo shamra shamra zilikuwa na namna ambavyo harusi yao ama ndoa yao ilivyokuwa. Tumeona namna ambavyo mastaa wengi wamewaposti na namna ambavyo wao wenyewe wameweza kujiposti na namna ambavyo pia walitokezea na kupendeza. PETER MSECHU amekuwa na mwanamke wake huyu kwa muda mrefu sana na tayari ana watoto naye wawili, si ndio? Mtoto wa kike wa kwanza pamoja na mtoto wa kiume wa pili ambaye bado mdogo hivi kidogo, na naamini wameamua kufunga ndoa takatifu baada ya kuishi kwa kipindi kirefu sana bila kuwa ndani ya ndoa takatifu. BABA LEVO ni msanii mwenzake na PETER MSECHU na wamekuwa ni marafiki wa muda mrefu na wote wanatokea mkoa wa Kigoma, japo wamekuwa ni watani hivi, na utani wao umekuwa ni kitu kikubwa sana na kitu ambacho kinafurahisha watu wengi sana, inawafanya wacheke kwa sababu tayari BABA LEVO tunajua kwamba ni comedian mmoja mzuri sana. PETER MSECHU pia naye tunajua kwamba ni comedian mmoja mzuri sana. PETER MSECHU aliweka comment yake ama aliweka maoni yake ama opinion zake juu ya kuachiwa huru kwa BABA LEVO baada ya kukaa gerezani kwa kipindi kama cha miezi 5 hivi, na sote tulisikia na kuna baadhi ya watu kama walishangaa hivi kidogo kwa sababu ya maoni yake. Okay, sote tunajua kwamba hawa ni watani. Kama unakumbuka fresh, PETER MSECHU alisema kwamba alikuwa na wish BABA LEVO angeendelea kukaa zake gerezani hata milele, na yeye angemsaidia katika kumtunza mke wake pamoja na watoto wake. Sawa. Sasa baada ya ndoa ya PETER MSECHU Jumamosi ya wiki iliyopita, BABA LEVO pia amepata nafasi ya kutoa maoni yake ama opinion zake juu ya mtani wake huyu PETER MSECHU. Amefanya interview na 255 ya XXL Clouds FM pale, na amesikika akizungumza vitu ambavyo vimechekesha watu wengi, lakini pia vimestaajabisha watu wengi. BABA LEVO anawish kwamba ndoa ya PETER MSECHU hii iwe kama ndoa ya STAMINA, yani ndoa hii isidumu. Yani mara tu baada ya kufunga ndoa hii, sijui wamekwenda honeymoon sijui wapi, waanze kugombana, waanze kupigana PETER MSECHU pamoja na mke wake, na at the end of the day ndoa hii iishie kama jinsi ambavyo ndoa ya STAMINA pamoja na mke wake namna ambavyo imeishia. PETER MSECHU ameposti picha akiwa airport ya Julius Kambarage Nyerere pale Dar es Salaam, na akisema kwamba wanakwenda vacation yeye pamoja na familia yake, kwa maana yeye, mke wake pamoja na watoto wake wawili, na hicho pia kimemgusa BABA LEVO na ameweza kusema kwamba huko huko kwenye honeymoon basi mambo yaanze kuvurugikia huko. Lakini hakuishia hapo, pia alipata nafasi ya kuizungumzia suti hiyo ambayo unaiona PETER MSECHU aliyoitupia katika harusi yake, si ndio? Na BABA LEVO amesema kwamba hiyo ni kama suti zile za Lodi Lofa. Lodi Lofa ni of course ni character ya mtu ambaye alikuwa maarufu sana zamani katika magazeti ya Sani, na alikuwa na umbo ambalo kama linataka kufanana hivi kidogo na la PETER MSECHU, umbo kubwa hivi kidogo na issue kama hizo. So BABA LEVO pia amepata nafasi pia ya kucomment ama kutoa opinion zake kuhusiana na hiyo suti ambayo PETER MSECHU alikuwa ameitupia katika harusi yake hiyo. Anasema kwamba ilikuwa ni suti ya gunia na PETER MSECHU alifanana na kama Lodi Lofa hivi na issue kama hizo. Of course huu ni utani na sote tunajua kwamba BABA LEVO pamoja na PETER MSECHU wamekuwa ni watani wa muda mrefu sana. Tunasubiri namna ambavyo PETER MSECHU atajibu utani huu wa BABA LEVO na comment zake namna ambavyo zitakuwa na issue kama hizo. Sijajua wewe mtazamaji una maoni gani kuhusiana na utani huu wa BABA LEVO pamoja na PETER MSECHU na namna ambavyo BABA LEVO ameweza kucomment juu ya harusi hii ya PETER MSECHU. Acha maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment, na kama kuna swali liulize, mimi nitalijibu. Lakini pia usisahau kusubscribe kama bado, bonyeza alama kengele kwa sababu hiyo ni bell notification itakufanya upate kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako. Like pamoja na kushare pia story hii Showtime Updates.